Ninajiuliza tu swali moja na nauliza serikali yetu swali moja. Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua, tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono. Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki, na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa, juu amekuwa huko, anajua chenye mnafanyanga huko. Watu wenye wanaongea maneno ya kushikwa waende wajibu mashtaka, mnawaachilia. Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kujibu kotini, ndio inatakikana ashikwe, aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura.
Jina langu ni Haki Mpete. Nasema hivi, Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly, amekuita mjinga? Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe. Mtu kama Natembeya ni wetu, na kwa nini wakikosoa serikali yeye anakuwa mkali? Wakati Mheshimiwa Ruto alipokuwa katika serikali ya Uhuru alikuwa na kosoa Uhuru kila wakati na Uhuru hakumshika. Na kwa nini sasa anashika viongozi wengine? Viongozi wengine inafaa wache wafanye mambo yao na yeye aje arekebishe. Yeye aliahidi watu mama mboga, aliahidi bodaboda, aliahidi nini na hajawahi kufanya nini? Kufanya. Sasa yeye awache watu waseme mambo yao na tungoje kura 2027.
Kulingana na sera yako ambayo ulikuja nayo Kenya. Haukukuja na sera ya kuvunja upinzani Kenya. Wewe umekuwa mpinzani miaka mingi. Tumesikia umeenda kutafuta Natembeya, umeshika. PK Salasya umeshika. Gachagua ndio huyu umeshika. Kileo wetu umeshika. Ni sura gani unaonyesha katika kwa nchi ya Kenya? Wewe ni rais, tunakupenda. Mimi najua nataka nikiamka asubuhi nikiona kwa TV nione bodaboda anachukuliwa Kakamega anapelekwa State House. Sasa nikiangalia TV napata Gachagua unataka kushika. Gachagua hana makosa, umemnukuu kimakosa. Mimi nataka kuongea hivi, rais, tunakupenda kama rais wa nchi ya Kenya, lakini umeanza kuharibu heshima.
Wakenya, umesikiza vile Wakenya wenzako wanabonga kubonga. Kulingana na matokeo ya jana vile Gachagua, ya juzi vile Gachagua mapolisi walitumwa kwake huku Wamunyoro, mapolisi wengine wakatumwa kwake pale Karen. Alafu George Natembeya pia jana mapolisi walitumwa pale kwake nyumbani huko Shago Kitale. Matokeo ya kutuma mapolisi kwa Gachagua pale Wamunyoro na kule Karen na kwa nani, kwa Natembeya, George Natembeya, governor wa Tanzania, imeleta shida noma sana humu nchini. Sahii unapata kila Mkenya analalamika. Kila Mkenya analalamika, anamwambia William Samoei Ruto president, ukijaribu kushika Gachagua, ukijaribu kushika Natembeya. Sahii Natembeya alishikwa na watu wa EACC, lakini ile maandamano iko pale Kitale, ile maandamano iko pale Western, inaweza sababisha kitu kikubwa sana humu nchini. Vile tunaongea sahii, Kenya ni kama mayai. Juzi juzi hapa ndo tulitoka kwa shida zaidi, shida noma sana. Gen Z hawangetulia, hii nchi sahii haingekuwa vile tunaiona. Ruto, hii serikali ya Ruto ingepinduliwa, lakini kama bado tunaona Ruto anaendelea, watu wake bado wanaendelea kuchochea mapolisi wasumbue raia. Mimi nakwambia ukweli, kina kitu inachemshwa na ikiiva, Mtaona tu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hii maandamano ya jana hii italeta shida sana humu nchini. Na mimi namwambia William Samoei Ruto, usipojichunga, hao wale ambao wako kando yako, wale ambao wamekuzingira, hao ndio wanaharibu serikali yako, na sisi tunataka waendelee hivyo hivyo, tumalizane na hii serikali once and for all, waende nyumbani. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Kama mara yako ya kwanza kuwatch hii channel yangu, ingia pale, subscribe. Ukisha subscribe, ingia pale comment, ukisha comment like, then you share. Thank you very much. Asanteni sana Wakenya.